Kwenye maisha yako, usimwekee mipaka. Hem, sema tena, mruhusu Yesu atawale kwenye maisha yako, usimwekee mipaka.
Mruhusu Yesu
Hem, ongeza nguvu za kusema tena, mruhusu Yesu atawale kwenye maisha yako, usimwekee mipaka.
atawale kwenye maisha yako, usimwekee mipaka.
Hem, zungumza tena, mruhusu Yesu atawale kwenye maisha yako, usimwekee mipaka.
Mruhusu Yesu atawale kwenye maisha yako, usimwekee mipaka.
Siku ya jana tukawa tunazungumza juu ya namna ambavyo maisha yako yanaweza yakamwekea Yesu mipaka, na tukasema kwamba hatuwezi kuiona hatua kwenye maisha yetu kama hatujajatiti ndani yetu tukamruhusu Yesu akaingilia kati. Hatuwezi kuiona hatua. Unataka uione hatua ya huduma, unataka uione hatua ya kazi unaoifanya, unataka uione hatua ya business ambayo unayo, unataka uione hatua ya namna ambavyo Mungu amekusudia uishi, lazima Yesu akawe Bwana kwenye maisha yako, akatawale tena kwenye maisha yako, atawale kwenye ndoa yako, atawale kwenye uchumi wako, atawale kwenye biashara yako, atawale kwenye watoto, uzao. Lazima Yesu atawale. Hawezi kuiona hatua yoyote kama hujamruhusu Yesu. Hem, sema ninahitaji nimruhusu Yesu kwenye maisha yangu ili maisha yangu yakawe mapya. Hem, rudia tena, sema nahitaji nimruhusu Yesu kwenye maisha yangu ili atawale, mabadiliko yakawepo. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17 anasema, imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, angalia sasa ni mapya. Nisikilize vizuri. Ajenda ni kuwa kiumbe kipya. Ajenda ni ndani ya Kristo ilete matokeo ya kiumbe kipya. Ukiona uko ndani ya Yesu alafu hakuna upya ndani yako, ujue bado hajatawala. Iko hivi. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Unaweza ukawa ndani ya nyumba, unaishi ndani ya nyumba, lakini kuna maeneo huyajui vizuri. Okay, nielewe. Umekaribishwa kwenye nyumba ya rafiki yako, umemwambia karibu naingia ndani, alafu ukaingia ndani. Kama hajakwambia njoo mpaka huku chumbani, manake hauwezi kwenda. Ndivyo Yesu alivyo. Ninavyokuambia mruhusu aingie kwenye maisha yako, namaanisha kwamba kuna mahali unaweza usimfikishe Yesu kama hujaamua ndani yako. Hebu mwambie rafiki yako, lazima uamue. Mwambie tena, lazima uamue. Mwambie tena, lazima uamue. Umruhusu Yesu atawale kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uamue ndani yako, umruhusu Yesu atawale. Unaweza ukampokea Yesu, ukamwambia Yesu karibu chumbani, alafu akafika chumbani akanyamaza kimya. Anahitaji umwambie karibu kwenye kiti ukae. Anahitaji umwambie karibu hata sebuleni. Anahitaji umwambie karibu hata pale ambapo ninapikia. Anahitaji umwambie karibu hata pale kwenye chumba cha watoto. Anahitaji umwambie karibu tena mpaka kwenye kile chumba cha wageni. Shida tumemwekea Yesu mipaka. Hebu sema kuanzia leo. Kuanzia leo ninakataa kumwekea Yesu mipaka kwenye maisha yake. Sema ninakataa kuweka mipaka kwenye maisha yangu. Yesu asitawale. Kuanzia leo ninahitaji hiyo mipaka iondoke kwenye maisha yangu na Yesu atawale. Pigie Yesu makofi. Piga tena makofi kwa Bwana Yesu. Nisikilize vizuri. Ili tuweze kujua kwamba Yesu ametawala kwenye maisha yako, lazima matokeo yawepo. Kama neno linasema tutawatambua kwa matunda yao.
Manake kama umemkiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tunahitaji tuyaone matunda. Hebu mwambie mwenzako, tunahitaji tuyaone matunda yakionekana. Na usipoona matunda kwenye maisha yako, manake kuna mauti. Hebu mwambie kuna mauti. Mwambie kuna mauti. Mwambie kuna mauti. Ngoja nikupe hii siri, nisikilize vizuri. Unajua shetani alipoasi, ajenda kubwa aliyobeba ndani yake ilikuwa ni kuhakikisha wewe usiweze kufanikiwa, ni kuhakikisha mauti ikae kwako usizae, ni kuhakikisha kile chochote utakachokifanya hakina matunda, hakina kuongezeka. Ndiyo tafsiri sahihi ya mauti, manake hapana nyongezeka, hapana kuzaa. Nisikilize vizuri. Na ajenda Yesu aliyoibeba amekuja kuiondoa ile mauti juu yako, alafu ukazae kama Bwana alivyokusudia kwenye kile kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28. Bwana amekusudia uzae, Bwana amekusudia uongezeke, Bwana amekusudia umiliki. Na kitu anachopambana nacho shetani ni kuhakikisha hizo ajenda kwenye ufalme hapa duniani hazitimii. Hebu mwambie una vita. Mwambie rafiki yako una vita na shetani. Hataki umiliki, hataki ongezeke, hataki umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mauti anaiachia kila mahali ambako wewe unapaswa kuongezeka, kuongezeka, kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kitu anachokifanya. Na shetani ameachilia mauti kila mahali. Unakuta kwenye uchumi mauti, kwenye uzao mauti, kwenye biashara mauti, kwenye huduma mauti. Alafu unabaki kuwa ni mtu wa kawaida kabisa. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba huyu anamkiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mbona matunda yaliyobebwa kwenye ufalme hatuyaoni? Nisikilize vizuri. Mauti ni kwa ajili ya kukudhoofisha, kwa ajili ya kuharibu ufalme, kwa ajili ya kudhoofisha ule ufalme ulioukiri kwako usionekane kama una faida. Tunapozungumzia shetani na ufalme wa giza na ufalme wa nuru, ni sawa askari na mwizi. Mwizi anamuwinda askari, askari anamuwinda mwizi, na wote wanahitaji wafanikiwe. Shetani anakuwinda akupate afanikiwe kwenye ufalme wa giza, anakutumia wewe, na Mungu anakuwinda hata wewe akupate akakutumie, ili ufalme wake uje hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Hebu nipungie mkono kama unanielewa. Nipungie tena mkono kama unanielewa. Punga tena mkono wako kama unanielewa. Ongeza tena kofi moja la ushindi kwa jina la Yesu. Na mauti, leo nataka nitoe siri kidogo. Na mauti ni kiumbe kama wewe ulivyo kiumbe. Yaani tunapoita mauti maanake tunamwambia shetani. Ukitamka neno mauti unaita shetani. Sasa tunapozungumza mauti ni generation ya kitu kilicho rohoni ambacho bado hakijadhirika mwilini. Na tunaposema neno kifo ni matokeo ya hii mauti iliyotoka rohoni ikadhirika mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani ametumia hivi vitu kwa ajili ya kuhakikisha ufalme wa Mungu kwako hauonekani kuwa na faida. Kwa hiyo mauti ni kiumbe kama ambavyo wewe ni kiumbe. Mauti ina masikio, mauti ina macho, mauti inakaa chini, mauti inatembea. Na nataka niwafunulie hii siri. Na kwa maana lazima tujue kwamba ni namna gani shetani anaoperate katika ulimwengu wa roho. Ili tunapoachilia nguvu tusitumie nguvu bure, watu wa Mungu. Mara nyingi unakuta tunatumia nguvu bila kufahamu ni namna gani tunapaswa kufanya. Hauwezi kupeleka nguvu ukuoperate nguvu ya Mungu ukaipeleka mahali ambapo hapana kusudi. Lazima ujue kwamba unaipeleka ile nguvu kwa kusudi gani, na ni lazima ujue shetani anatendaje kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kitabu kile cha Ayubu 28. Ayubu 28. Ayubu 28.
ule mstari wa 22. Kuna kitu hapo kiko nataka nikuonyeshe. Hii mauti tunayoisema iko kwa namna gani? Hii mauti ambayo huwa tunaisema ikoje? Sikia mstari wa 22 unasema hivi: uharibifu na mauti usema. Uharibifu na mauti usema. Tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Kwa hiyo uharibifu na mauti wanasema, wanasema, wanasema. Tumesikia, manake wanakinywa wanasema na wanasikia kwa masikio yao. Mauti katika ulimwengu wa roho ni mwili kamili, una kila kitu. Wao wanasikia na wao wanasema, wanatembea, wanafuatilia, wanapeleleza, wanaangalia namna ya kutenda uharibifu. Mstari wa 23 anasema tumesikia kwa masikio yetu. 23 anasema Mungu ndiye ajuae njia yake, naye ajua mahali pake. Manake Mungu peke yake, Mungu peke yake ndiye anayeweza kujua wapi mauti huyu amesikia habari zako, wapi mauti huyu anapanga mpango wa kuleta uharibifu. Ni Mungu peke yake. Angalia huo mstari wa 23, Mungu peke yake ndiye ajuae. Manake kama hauna Mungu ndani yako, kama Yesu hayumo ndani yako, kama Yesu hajatawala ndani yako, hawezi kujua namna gani mauti anazungumza kwako. Hawezi kujua namna gani mauti amegenerate kitu kwa ajili ya kukuharibu. Hawezi kujua. Mungu pekee ndiye anayejua njia yake, ndiye anayejua mahali huo uharibifu unaweza ukatokea. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nilete hii lugha nzuri kabisa. Ninataka nikwambie hivi, umeokoka, umemkiri Yesu, ni Bwana kabisa, hakuna shida, na ni Mwokozi kabisa, sio shida. Usipoachilia Yesu akatawala ndani mwako, ukamwekea mipaka, wakati na majira ya uharibifu, unakufa hivi hivi na tunakuzika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakufa hivi hivi na tunakuzika, tunakusahau. Ndio maana wako watu wamekufa kabla ya nyakati. Wako watu wamekufa kabla ya muda wao. Wako watu wamekufa kabla hajawatimiza kusudi la Mungu alilowaumbia. Kwa nini? Kwa sababu tumemwekea Yesu mipaka. Kwa sababu hatujamruhusu Yesu atawale. Kwa sababu tumeachilia vitu ambavyo havitupi faida kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako, mauti inatazama. Mwambie mauti inazungumza. Mwambie mauti inasikia. Mauti na masikio. Lakini concept ni kwamba Mungu pekee ndiye ajuae, na yeye ndiye anayejua mahali ambako huo uharibifu umeweza kuwekwa. Na leo ninataka niwape namna shetani anavyoweza kuoperate mauti, ukawa unaishi, unafanya biashara, upo kwenye ndoa, upo na watoto, lakini hakuna matunda yoyote unayoyaona. Nimekuambia kusudi la Mungu kwenye maisha yetu ni kuhakikisha wewe unazaa, unaongezeka, alafu unamiliki. Hilo ndio kusudi la Mungu. Kama hakuna hivyo vitu, manake kumeachiliwa mauti katikati ya hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani ana mitego mingi. Nisikilize, Zaburi ya 64. Zaburi ya 64, kuna kitu hapo tutakipata. Zaburi ya 64 ule mstari wa 5. Angalia huo mstari wa 5, anasema hivi: walijifanya hodari katika jambo baya, wakina uharibifu na wakina mauti walijifanya hodari. Ushauriana juu ya kutega mitego, usema ni nani atakayeona. Nimesema hivi, uharibifu na mauti wanashauriana, wanakaa kiajenda, wanakaa wakitengeneza namna nchi zao zifanikiwe. Wanakaa wanaamua kutega mitego, wanashauriana kwamba tutege mtego huu na hakuna mtu atakayeujua. Hakuna mtu atakayeujua. Hebu mwambie rafiki yako, muulize vizuri tu kwamba umetegewa wapi?
Muulize umetegewa wapi? Muulize tena umetegewa wapi? Na usipojua kwamba shetani ana operate kwa namna hiyo, hawezi kutoka. Wameshauriana huyu mauti na uharibifu, wamekaa wakatengeneza ajenda zao, wakashauriana vizuri, wakazungumza, wakapeana hints vizuri, wakasema tunataka tumkamate huyu tukamtegee wapi? Wanajifanya kuwa hodari katika kutega mitego, wakishauriana kwamba huu uharibifu tunapoutega hakuna atakayejua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia tunakoelekea, hakuna atakayejua, hakuna atakayejua. Anasema hivi, utunga maovu, utunga maovu, usema tumefanya shauri kamili na mawazo ndani ya kila mmoja wao, na moyo wake huwa siri kabisa. Hapo ndipo napohitaji uelewe kitu kilichopo. Halafu wanakaa wanaapa, huyu uharibifu na mauti wanakaa wanaapa, wanasema kwa namna tulivyotengeneza huu mtego, mimi kwa sababu sikuwa peke yangu na wewe kwa sababu ulikuwepo, lazima hiki kitu iwe ni siri, lazima hiki kitu iwe ni siri na ni kwako na mimi. Huyo ni uharibifu na mauti. Wanataka iwe siri, wametengeneza uovu wao, wanataka iwe siri. Kumbuka ule mstari wa 23 kwenye Ayubu, anasema hivi, Mungu pekee ndiye anayejua mahali huo uharibifu ulipotengenezwa. Kwa hiyo kama hauna Yesu ndani mwako, unakufa hivi hivi, tunakuona. Nisikilize vizuri. Kuna mtu mwingine anaweza akawa anafikiri na kutishia. Mimi sikutishii, ninakuambia ukweli ili uweze kufahamu. Lazima ndani mwako uwe na ufahamu. Hebu jipungie kama unanielewa. Punga tena namna hii. Huyo ni uharibifu na mauti. Tunapozungumza uharibifu, ni kitu ambacho kinaenda kutokea kwa macho, unakiona kabisa. Kwa lugha nyingine ndiyo kifo mwenyewe. Kwa hiyo kama ulikuwa umeanzisha biashara halafu roho ya uharibifu ikaingia, maanake ile biashara inaenda kufia pale pale, ndio linatokea neno kifo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikakwambia unaweza ukawa una kitu kizuri kabisa, lakini usipokuwa na Mungu ndani yako, Yesu akatawala ndani yako, Yesu akakupa macho ya kuona ya rohoni, Yesu akakupa sikio la ndani, Yesu akakupa hatua zako ambazo yeye pekee ndiye anayezimiliki, au chomoki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikwambie, nimesema hivi, uharibifu na mauti wanaweza kukaa mahali. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 6, Ufunuo 6, Ufunuo 6. Kama unaandika, andika hivyo kwamba mauti inaweza ikapelekwa mahali na ikakaa ikiwa inasubiri majira na wakati uliotimilifu kwa ajili ya kuleta uharibifu. Mauti inaweza ikakaa. Sikiliza vizuri, usipojua kuinvest kwa Bwana unakufa hivi hivi, tunakuona. Ona hii siri iliyoko Ufunuo 6, Ufunuo 6 ule mstari wa 8. Ufunuo 6 mstari wa 8 anasema hivi, anasema hivi, nikaona na tazama, nikaona na tazama, farasi wa rangi ya kijivu, na yeye aliyempanda jina lake ni mauti. Hebu rudia sehemu hiyo, sema nikaona na tazama, farasi aliyempanda rangi yake ni kijivu na jina lake ni mauti. Haleluya. Unaanza kuona hapo, huyu ni farasi. Farasi huyu rangi yake ni kijivu, lakini aliyekaa juu yake ni mauti. Aliyekaa juu yake ni nani? Hebu ongeza sauti. Aliyekaa juu yake ni nani? Nisikilize. Anasema na kuzimu amefatana naye, na kuzimu amefatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Nisikilize vizuri. Hapa sasa ndo tatengeneza doti nilichokuwa ninakuambia jana.
Nikakwambia si kila ugonjwa unapaswa kuuchukulia kienyeji. Lazima uwe makini kwenye tafakari yako. Umeona kitu kimetokea, kitu hakitokei hivi hivi, lazima ukae chini, kamata kile kitu, kaa rohoni, mwambie Yesu, ninaona hiki kitu kiko nje na ahadi yako. Wewe umeniahidia kwamba nitamiliki na kutawala, ukaninunua kwa thamani kabisa. Kwa nini hiki kitu kilichokaa hakithibitishi ahadi ya kwako? Lazima uwe makini. Sasa angalia farasi, na ukitamka neno farasi kwa kipindi kile ni kama gari lako sasa hivi, ni kama hiyo Noah yako, ni kama hiyo Kurga. Sasa ndani ya Kurga amekaa mauti. Nisikilize vizuri unielewe. Ndani ya hiyo Kurga amekaa mauti. Alafu mauti amepewa amri. Na mauti anasubiri kuzimu apokee matunda. Bwana Yesu asifiwe. Amepewa amri kwa ajili ya kufanya vita. Sasa angalia vitu anavyovitumia kwa ajili ya vita. Anatumia njaa, anatumia tauni. Manake magonjwa ulio nayo ni roho ya mauti imekaa hapo. Hebu mwambie mwenzako, magonjwa ulio nayo ni roho ya mauti imekaa hapo. Shida unazopitia ni roho ya mauti imekaa hapo. Hiyo njaa ni roho ya mauti imekaa hapo. Sasa anza kuangalia huyu mauti alienda akatafuta kitu cha kumpa hatua, akatafuta gari lake farasi, akachagua na rangi yake farasi, akaanza kumtumia yule farasi. Kazi anayoifanya ni kutafuta hao watu walioko katika ile nchi, na kitu anachokitumia, anatumia njaa, anatumia magonjwa, anatumia shida, na kishavitumia, kuzimu inapokea mauti ya vifo. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Yaani huyu farasi alikuwa ni gari, ndicho chombo cha usafiri, na mauti kama roho ikaenda kukaa juu yake. Sasa acha nikufunulie hii siri. Siku moja nikawa kanisani pale nakemea pepo. Dada mmoja amekuja kabisa hivi ni glory, hana shida yoyote. Tumefanya maombi, ghafla pepo linalipuka. Linasema mmeshanigundua tayari. Nikabaki naliangalia. Mmeshanigundua tayari. Tulipanga akifika njia panda ya Sua apate ajali afe. Lakini mmeshatugundua. Sasa nikaanza kutafakari baada ya kusoma hili andiko, nikaanza kupata ufahamu kumbe mauti inaweza ikaendwa, ikachukuliwa, ikawekwa njia panda, ikatekwa pale. Inaelekezwa kwa mtu, inamsubiri yule mtu akiwa amepanda, akifika ile eneo ghafla inatokea ajali, anayetafutwa ni mtu mmoja, anakufa. Kumbuka kwenye Ayubu 28 mstari wa 22, mauti na uharibifu anasema tumesikia, tumesikia, tumesikia. Lakini 23 ndio mkombozi wako, kwamba Mungu pekee ndiye ajuaye. Kwa hiyo ndani yako lazima uwe na nguvu ya kuinvest vya kutosha ukimtaka Yesu akatawale ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako lazima ujue kwamba ni namna gani shetani anaweza kuoperate. Na hapa tunajua kupitia Yesu akiwa ndani mwako, anaachilia roho ya ufahamu ndani mwako. Unajua mambo, unapewa macho ya rohoni, unajua vitu jinsi vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho. Hebu mpigie Yesu makofi. Pigie tena Yesu makofi. Piga tena makofi kwa Yesu. Uharibifu na mauti wako kazini, wanatafuta ndoa yako. Na ndio maana unakuta kwenye ndoa hakuna maelewano kabisa kabisa. Kilichokaa ni nini? Ni mauti. Okay, ngoja nisome hili andiko utanielewa vizuri. Wakolosai 2, kitabu cha Wakolosai 2, kuna kitu hapo utakipata. Mstari wa 13. Uanze kuangalia namna ambavyo Yesu alikukusudia wewe, ndoa yako iwe na amani, iwe na furaha, uchumi wako ukawe na furaha, biashara yako ikawe nzuri. Mstari wa 13 anasema hivi, Nanyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa miili yenu, aliwafanya hai pamoja naye, kisha kuwasamehe makosa yote. 14. Akisha kuifanya ile hati iliyoandikwa juu ya kushtakiwa kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomoroa msalabani. Nisikilize vizuri. Kama ndani mwako hujamruhusu Yesu akatawala, hiyo mauti uliyotegewa kwenye gari, hiyo mauti uliyotegewa kwenye uzao, hiyo mauti uliyowekewa kwenye biashara, hiyo mauti uliyowekewa kwenye hiyo jamii unaokaa hapo nyumbani kwako, kama hujamruhusu Yesu ndani mwako akakaa ili aachilie nguvu ya kwenda kuifuta ile hatia iliyowekwa, hauchomoi. Hebu mwambie mwenzako kwamba hauchomoi. Hebu mwambie tena hauchomoi. Mwambie hauchomoi. Kanuni ni hii, lazima Yesu ndani mwako aingie kwenye maisha yako. Akishaingia kwenye maisha yako, kila mahali utakapokanyaga, kila mahali utakakoenda, kila mahali ambako utakuwa upo, lazima kutakuwa na ufahamu, kwa maana Roho Mtakatifu anaambatana na huyo Yesu akisha kuwepo kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mauti inategwa, inawekwa mahali. Okay. Mauti inaweza ikawekwa kwenye chakula. Ukaenda kwenye sherehe, ukakaribishwa na rafiki yako, akakwambia karibu chakula hiki, lakini ameweka mauti, na anachokitaka ana specify kabisa kwamba hii mauti itaenda moja kwa moja kwenye ndoa, hii mauti itaenda moja kwa moja kwenye uchumi, hii mauti itaenda moja kwa moja kwenye uzao. Anakupa chakula, lakini ndani mwake kuna mauti. Na Wakristo walivyo wengi, yani Wakristo walivyo wa ajabu, shida njaa inatupa shida njaa. Unakuta kwa sababu nimepewa na ni rafiki yangu, siwezi nikakataa. Kumbe shetani amesha injini kabisa vizuri, anakutafuta kumaliza. Kumbuka kusudi la shetani ni kuchinja na kumaliza kabisa. Usiwe na matunda, usije ukazaa. Kwa hiyo utakuwa upo una ndoa lakini haina matunda. Utakuwa upo umepewa mwili mzuri kabisa, ni dada mzuri kabisa, lakini una magonjwa. Hizo zote ni mauti, hizo zote. Utakuwa na biashara kubwa lakini haina faida. Hizo zote ni mauti, hizo zote. Hem, sema Bwana Yesu, wakati huu na majira haya ninatamka kwa jina la Yesu, mauti yote iliyokusudiwa na mitego yote ya mauti kwenye maisha yangu, kuanzia sasa ninaondoa hiyo mitego kwa jina la Yesu. Ninaondoa hiyo mitego kwa jina la Yesu. Mauti inaweza kuwekwa kwenye chakula. Hebu sema mauti inaweza kuwekwa kwenye chakula. Sema mauti inaweza kuwekwa kwenye chakula. Sema tena mauti inaweza kuwekwa kwenye chakula. Wafalme wa Pili, uone hicho kitu kilichopo hapo. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 4, sura ya 4 ule mstari wa 38, mstari wa 38, mstari wa 38, uone kitu kilichopo hapo. Mstari wa 38 anasema hivi: Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi, na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akamwambia mtumishi wake, tereka sufuria kubwa uwapikie wana wa manabii. Hayo ni maelekezo ya Elisha, anamwambia mtumishi wake, anamwambia chukua sufuria, nenda ukawapikie wana wa manabii. Wana wa manabii walikuwa na njaa ndani yao. Anamwambia pelekeni sufuria ukawapikie wana wa manabii. Angalia kitu kilichoendelea. 39 anasema mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona matango mwitu, akachuma matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hakuyajua. Hebu sema hakuyajua. Hakuyajua. Sema hakuyajua.
Angalia mstari wa 44. Anasema basi wakawapulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani. Hebu rudia, sema mauti imo sufuriani. Rudia tena, mauti imo sufuriani. Angalia kitu alichosema. He mtu wa Mungu, wala hatukuweza kula. 41. Lakini yeye akasema, leteni unga. Huyo ni nani? Nabii Elisha. Akasema leteni unga, naye akaupata ndani ya sufuria, akautupa ndani ya sufuria. Akasema wakapulia watu ili wale. Watu hawakikwemo kitu kibaya sufuriani. Nisikilize, kuna jambo ambalo nahitaji hapa nikuambie ili tuweze kuconnect na kitu ninachokuambia. Nimekuambia hivi, mauti inaweza kuwekwa kwenye chakula na ukakaribishwa vizuri kabisa, ukala ukafa. Sasa watu wengi ukiwaambia kufa wanafikiri vifo hivi vya kuchukuliwa ukapelekwa kora pale. Hapana, nisikilize vizuri. Kifo inawezekana huduma hiyo ulio nayo ukaishia hapo, ukawa wa historia tena. Nisikilize. Elisha amefika pale Gilgali, akawakuta wana wa manabii wamejikusanya mahali pale, wana njaa, wana njaa. Na Elisha alipowatazama wale wana manabii akawahurumia, akaona hao watu wana njaa, akamwagiza mtumishi wake akamwambia, nendeni ukawatengee chakula. Sasa angalia kitu cha ajabu, kati yao mwana wa nabii, kati yao moja akatoka akaenda kondeni. Amefika kondeni akaanza kuchuma matango pori. Sasa nikaanza kutafakari, huyu mpaka anachuma matango pori, hakuona kwa macho yake, hakujua kabisa haya ni matango pori. Wakati anaenda kuchuma, hakukusudia kuchuma matango pori, alikusudia achume matango mazuri ya kula na akapata kushiba. Sasa ni kitu gani kilimfanya asione kama ni matango pori, aone ni kitu cha kawaida? Njaa. Hebu sema njaa. Sema njaa. Na shida ya Wakristo wengi sisi, njaa imetupeleka pabaya. Hebu mwambie jirani yako, mwambie njaa imekupeleka pabaya. Mwambie njaa imekupeleka pabaya. Sasa na yule akatoka akaenda kule, akafika pale mwituni, akachukua matango yote. Alafu akasema sasa hivi sasa tumefanikiwa, njaa haipo tena. Akaleta, akayapasua pasua, akayaweka sufuriani. Sasa angalia kitu cha ajabu. Biblia inatuambia hivi, wakati wakiwa katika kura, nisikilize vizuri, wakati wakiwa katika kura, manake wameanza kula na wapo wanakula, hawajagundua kama kuna mauti kwa sababu ya njaa. Yani wakati wakiwa katika kula, macho yao yakafunguka. Hebu mwambie jirani yako, huwa unategwa. Hebu mwambie huwa unategwa ukishaanguka na ndo unajua kosa. Bwana Yesu asifiwe. Majamaa yapo yanaendelea kula, ndo yanafunguka macho, yanajua kumbe haya majamaa yanakula matango pori. Sasa angalia, macho yalipofunguka ndo wanaiona mauti hiyo kwenye sufuria wanakula. Watu walio wengi, watu walio wengi kwa sababu ya uhitaji na njaa, macho yakafungwa, hawaoni tena. Wanakula, ndo macho yanafunguka, kumbe tunakula kitu kisichofaa. Nisikilize vizuri, mahali ambako watu wengi wamekufa, huduma zao zimekufa, ni kwa sababu ya uhitaji, kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya kuendekeza shida. Unaanza kumtafuta mtu wa kawaida kabisa. Siku moja nikakaa na vijana wangu wa Place, nikawa ninawaambia hivi, ukikaa wewe umeokoka, umemkubali Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu kuimba kwako unatafuta namna anavyofanya Diamond, kaambia hapa pana shida. Yaani nipo kwa Yesu, ninamtumikia Yesu, alafu staili zangu za uvaaji, staili zangu za uimbaji, staili zangu za kutembea ni kama Diamond.
wakati yeye hauwakilishi ufalme ambao ninautumikia. Hiyo ni njaa. Hebu mwambie rafiki yako hiyo ni njaa. Mwambie ni njaa. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni nini? Tuna uhitaji mkubwa kuliko kuangalia wakati na majira na kusudi. Tuna uhitaji mkubwa kuliko kuangalia namna Mungu anavyotaka tuende. Kwa hiyo tumeona kama tunachelewa fulani, tumefika hatua na Mungu atumtumii, Roho Mtakatifu atumtumii, tumeondoa ushirika kabisa kwa sababu ya uhitaji. Kwa hiyo tunaanza kwenda kwa akili zetu, tunaanza kwenda kwa namna tunavyoona dunia inaenda. Anasema msizifatishe namna dunia inavyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo walio wengi, tena sisi vijana sasa ndio usiseme, tunafatisha dunia inavyotaka, sivyo Mungu anavyotaka. Uwe na uhakika kwa sababu una njaa sana. Uwe na uhakika utakula chakula kina mauti na utakufa. Hebu mwambie hata rafiki aliyo karibu, umwambie umekufa mara ngapi? Mwambie umetambua au haujui. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi, lazima tuwe makini. Ukitoka nyumbani unakuja kanisani, hapa tuko tunafundishana watu wa Mungu, tunapeana maarifa. Ukitoka nyumbani unakuja kanisani, mwambie Roho Mtakatifu karibu juu yangu. Ninaanza safari naelekea kanisani. Mimi njiani sijui kuna nini. Mimi sijui huko ninakoelekea pana nini, lakini kwa sababu ninajua wewe ndiye director wa kwangu, wewe ndiye utakayeniongoza, wewe ndiye unanifundisha namna huko nitakapofika nifanye nini, ninakukabidhi hii safari. Alafu ndicho kitakachotokea cha yule dada. Baada ya kwenda SUA, ameanzia kanisani. Kwa nini? Roho Mtakatifu alimuongoza akampeleka mahali pa kutegua mtego. Kumbuka ile Ayubu. Kumbuka ile Ayubu. Akasema Mungu pekee ndiye ajuae. Na mahali pa uharibifu utakapotokea, hauna Yesu ndani yako, unapoteza muda. Hauna Yesu ndani mwako, hauwezi kujua ni wapi uharibifu umewekwa. Hauna Yesu ndani mwako, utakuwa kama mtu usiye na faida, kwa maana haujui mauti imewekwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu. Kulikuwa na dada mmoja nilikutana naye. Ni mwimbaji mzuri sana sana. Yule dada alipofika chuo SUA, sasa watu wa SUA msije mkaninakili tofauti. Alipofika SUA, ninamtamka yule dada niliyekutana naye. Alipofika SUA mwaka wa kwanza alipofika SUA, ni mwimbaji mzuri sana sana. Yule dada akaendelea kufanya huduma semester moja. Semester hiyo akiwa anaendelea kufanya huduma, wakafanya end of semester. Walipofanya end of semester, yule dada akakamatwa masomo hayo mawili, lakini anaimba na anafanya kazi ya Mungu. Yule dada alikuwa amejitunza sana sana, hakumjua kabisa mwanaume. Angalia sasa mauti imewekwa wapi? Anza kuangalia mauti ilikowekwa. Amefika kwenye kwenda kusapua, anakutana na mwenye masomo. Alipokutana na mwenye masomo, akamwambia wewe hausomi, nimepata habari zako, unaimba imba tu, hausomi. Yule dada akataka kujilinda sasa, kutengeneza mazingira mazuri kabisa ya kumridhisha nani? Yule mwenye somo. Akamwambia hapana, huwa ninafanya tu kuimba kwa muda tu kabisa ambao hauingiliani na masomo yako. Akamwambia okay. Dada akaingia kwenye procedure ya kutegua ile mitego ya sapo. Akatoa moja, likabaki la yule aliyemwambia haufanyi kazi siku hizi, hausomi, unaimba imba tu, nimezipata habari zako. Kumbuka Ayubu anasema hivi, nimesikia habari zako kwa masikio yangu. Mauti na uharibifu. Mauti ikakaa ndani mwa yule mtu. Ilipokaa ndani mwa yule mtu, ikaanza kuzitafuta habari za hiki kiumbe chenye kuzaa matunda. Nimesikia unaimba.
Nisikilize vizuri, nimesikia unaimba na haufanyi yale ambao yanapaswa kufanyika. Ya kwangu mimi mauti. Siku zote mauti anataka ufalme wake ndio ufanyike. Akamtafuta yule dada. Dada kuchomoa ikashindikana. Ilivyoshindikana, wakati yule mtu sasa ambaye ni facilitator anasimamia yale matokeo, akamwambia njoo ofisini. Yule dada akaenda ofisini. Kufika ofisini, jamaa akakalia kiti, na tukiwa kwenye viti, sijui kuna roho gani, Mungu anatuona. Alipokalia kile kiti, yule dada akaingia, akamwambia una chance tu moja, unarudi nyumbani. Dada anamtumikia Yesu, akaanza kutafakari, ninarudije nyumbani sasa? Babangu anavyotafuta ada na mkopo sina, narudije nyumbani? Akamwambia nenda, acha namba ya simu. Akaacha dada. Amejitunza miaka mingi. Dada ameokoka na mpenda Yesu. Dada anamwimbia Bwana. Ghafla jioni anaiona simu inaita. Mawazo yake akafikiri labda facilitator atanisamehe. Akampigia simu, akapokea, akamwambia uko wapi? Akamwambia niko hostel. Akamwambia njoo sehemu fulani. Yule dada akaenda. Ameokoka, lakini hata tafakari ndani yake, ninaenda kufanya nini? Kufika pale akamwambia sasa hivi nataka nikupe mbinu ya mwisho ya kuchomoa hiyo sapo, hauwezi kuchomoa. Hata nikikutungia mtihani hauwezi kuchomoa. Mbinu ya mwisho iliyobaki ni kunikubali mimi. Nikamaliza haja yangu. Dada akaangalia chini, ninasimuliwa. Dada akaangalia chini, akaanza kulia, akalia, akamwambia Mungu, hivi nilikuja huku kupata matatizo ya kiasi hiki? Akiwa yuko pale, yule jamaa akamwambia sina namna ya kukusaidia tofauti na hapa. Yule dada akasema ndani mwangu nikasikia kwamba kwa sababu tu ni mara moja hakuna shida. Nisikilize vizuri. Ndani mwake akaisikia sauti namwambia kwa sababu tu ni mara moja hakuna shida, ninajua hatafanikisha kwa sababu sijawahi kumjua mtu. Haya, jamaa akafanikiwa. Siku hiyo dada anatoka, huduma ikaifia hapo hapo kanisani, kwa sababu kile kitendo kilifanyika gizani. Akajimakafari akajua sijajulikana kokote. Jumapili anaenda kanisani, wakampa maiki. Sijui kama utajua huyo ni nani, ni whatever, lakini nataka nikufundishe. Yamkini Mungu anazungumza na vijana saa hii. Yule binti alipopewa maiki hawezi tena, analia. Wanamwambia imba, analia. Wao wamekariri ni mwimbaji, hawezi, analia. Wakachukua maiki akakaa chini pale analia. Nafsi, Roho Mtakatifu amegoma, anamwambia hapana, siwezi kukutumia tena. Mauti ya kwanza, yule dada huduma ikaishia pale. Baada ya miezi mitatu, dada yule akaanza kuona changes kwenye mwili wake. Sasa ndio na mimi nikapata chance ya kukutana naye. Akaanza kuona changes. Akaja akanikuta kazini. Akaniambia nimekuja, ninahitaji nipate huduma kwenye kitengo cha TB HIV. Nikamwambia karibu, mimi ndo mwenyewe sasa, karibu. Yule dada naona anafuta machozi. Roho Mtakatifu akaniongoza, nikaondoka naye, nikaenda naye chemba fulani, nikakaa naye. Nikamwambia okay, niambie kwa nini naona unalia? Kwani hiki kitendo ulichokuja kukifanya ni cha ajabu? Si mnajua maneno yetu mazuri eh? Si mnafahamu eh? Yes. Nikamwambia kwani hili ni jambo la ajabu sana? Akasema hapana, nafsi yangu inaniuma. Nikamwambia haina shida. Nikamcancel, nikampima. Majibu yanatoka positive. Mauti ya pili inawita. Kumbuka alisemaje? Alisema kwa sababu ni mara moja tu, ngoja ni sapu niitoe niichomoe. Kumbe mara moja tu ina matunda makubwa. Hebu sema mara moja tu ina matunda makubwa. Watu wengi wamejifariji kidogo tu, kumbe katika kidogo shetani ule mtego umekamilika na mauti iko hapo. Yule dada nikamwangalia, Nikamwambia mbona naiona huduma ndani mwako? Yoel kaanza hapo, mapepo yakalipuka. Akasema huyu tulimuinda sana, alikuwa akishika maiki, hatuna kazi ya kufanya, tulimuinda vya kutosha. Kwa hiyo tukaona hatuna njia yoyote, lazima twende tukamuingie yule facilitator wake. Tukishamuingia tu tutakamilisha kuondoa hii kazi. Mapepo nikamwambia kuanzia hapa toka. Nikakemea, tuko wawili chumbani. Nikamaliza, akastable. Nikamwambia dada, una HIV. Akasema naenda kunywa sumu nikufa. Unasikia anachokizungumza, naenda kunywa sumu kufa. Hazungumzi tu kwamba ndo chance ya kujilinda, mauti imeshakaa. Bwana Yesu asifiwe. Yule dada nikamchukua, nikaanza kuongea naye, akafika hatua akahama na chuo kabisa, akahamia sehemu nyingine Jordan. Nikaanza kuongea naye, nikaanza kuomba naye, nikaanza kuomba naye, lakini akaniambia jambo moja, mimi kunikuta naimba tena sitaimba. Kama Mungu alishindwa kunilinda sitaimba. Nikamwambia hebu kuwa na akili. Ndio neno nililomwambia, hebu kuwa na akili, kwa sababu hawezi kuleta shida za kwako, kutokuwa na akili kwako, kutokuruhusu Roho Mtakatifu akatawala, alafu ugomvi unamletea Mungu. Watu jamani, tuwe serious. Yaani wewe haumtumii Roho Mtakatifu, Yesu hayumo ndani mwako, unaimba tu kama side show, alafu unaleta ugomvi na Mungu. Alafu nikamwambia wewe, hata usipoimba Bwana anao watu wengi. Hebu sema Bwana ana watu wengi. Hebu sema Bwana ana watu wengi. Nikaanza kumcancel vizuri kabisa, na nikaanza kumcancel ile tu huwa tunaita special counseling, yani unapeleka kara moto na mtu analipokea vile vile. Yule dada akatoka, jasho linamtoka. Akamwambia sasa sikiliza, huwa tuna chakula cha kila siku, na hili mauti iliyoingia mwilini hii isiendelee kuleta matokeo, hiki chakula kwako. Kampa na option ya pili, kama ndani mwako unaamini kabisa Yesu huyu uliyekuwa unamuimbia anaweza akakuondolea hii mauti, mimi ninaomba mauti itaondoka kwako. Akasema moyo wa kuamini bado sina. Nikamwambia okay, ninakupa muda, nenda. Akatoka nje, akarudi tena akasema ninaomba niombee, mimi siwezi kunywa dawa, ninaomba niombee. Nikamwambia hapana, kilichokuleta sio imani, kilichokuleta hii hadha unayoiona mbele yako, hii hadha ndio iliyokuleta tena ya kwamba nikuombee. Shida ninahitaji uamue ndani mwako, nguvu ya maamuzi ndio itakupa hatua. Unajua kukemea pepo kwa kutumia jina la Yesu kama ndani. Ukisoma Waefeso 3:20 anasema kwa kadiri ya nguvu itendao kazi ndani mwetu. Ikabidi yule dada nimruhusu aondoke, chakula nikampa. Amekaa kwa sababu na mimi nasafiri sana huduma na vitu vingine. Ghafla nikaona ananipigia simu, akaniambia nimemwambia Bwana ya kwamba hiki chakula atumie yeye. Ehe, nikamwambia yes, umeanza kuja sasa. Nikamwambia kuanzia leo nimesema situmii tena, kwa maana amesema zileteni fedha zenu kwenye msalaba. Nikamwambia yes, mpe. Nikamwambia njoo tukutane. Nikamwambia njooni kanisani niliko, tukaomba. Ninavyoongea na wewe, yule dada atumii tena, ameshamaliza mwaka wa 3. Mpigie Yesu makofi. Pigie Yesu tena makofi. Nisikilize vizuri, nataka nikupe caution. Hii njia ya dada huyu aliyofanikiwa nayo haiwezi kuwa kwako. Neema huwa inakuja. Yule dada alipata neema, Yesu akamhitaji tena akamrejesha kwa hiyo neema. Wewe inawezekana ndio kawa mwisho kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ninazungumza na mauti zilizoingia kwako zikakuondolea kusudi la Mungu. Na kwa sababu mauti ina masikio, inasikia, inasikia, ninaisemesha, ninaisemesha, ninaisemesha.
ya kuwa makini kwenye maisha yako. Biblia inasema hapata kuwa na adhabu juu ya mtu aliye katika Kristo Yesu. Hayo magonjwa ya nini? Hebu muulize rafiki yako, hayo magonjwa ya nini? Magonjwa ni adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko wapi, watu wa Mungu? Ndo kaanza kutafakari ndani yangu kwamba kwa nini yule dada alifika hatua akaambia kama Yesu hakunisaidia ni bora tu niache. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue siri za mauti. Nataka Mungu akinipa neema nitazungumza siri nyingine ambazo si ya kawaida, lakini mauti zimetamalaki kila mara. Anachokiwita shetani ni ile hatima ambayo Mungu alikubebesha toka mbinguni, amekupa ndani yako ajili ya kukamilisha kusudi la ufalme. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mauti nyingine kuzigundua ni kazi, inahitaji Roho Mtakatifu ndani yako. Watu walio wengi, vijana, hata na wazazi wetu pia, tunahitaji simplification sana, tunahitaji urahisi. Yaani unakuta mtu anakuja kanisani ana macho ya kuonekana kama mwokovu, lakini kilicho ndani yake. Hebu mwambie jirani yako, Bwana huwa anaaibisha. Hebu mwambie Bwana huwa anaaibisha. Bwana huwa anaaibisha. Usipokaa makini mauti itakupata, kwa sababu hauwezi kuleta sura ya kwamba nimeokoka, lakini kumbe ukigeuka kuna maovu na maovu na maovu. Kwa nini tutumie tu nguvu ya Yesu kwenda kwa mtu ambaye hajaamua? Nani anataka nguvu ya maamuzi? Nani anataka nguvu ya maamuzi? Nani anataka nguvu ya maamuzi ndani yake? Tunataka tuombe nguvu ya maamuzi ikae kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kanisa. Simama wote. Ndani yako anza kutafakari. Ndani mwako anza kutafakari. Ndani mwako anza kutafakari juu ya biashara yako, mtembeo ukoje? Juu ya kazi hapo ofisini, mtembeo ukoje? Anza kutafakari ndani mwako. Kama hawa majamaa walikuwa na njaa, macho yakafungwa hawakuona. Manake hata wewe ukiwa unahitaji kwa sababu tu una uhitaji, macho yako yatafungwa.